Wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya wa kadhalika najzi al-muftarin. Walladhina amilu sayyiati thumma tabu min ba'diha wa amanu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Tuliishia katika darsa iliyopita kwenye aya 150, jinsi hatua alizozichukua Nabii Musa baada ya kutoka kule juu mlimani na akafika ambapo pamefanyika kosa. Kwanza alidili na yule aliyemwachia dhamana ndugu yake Harun, kwa dhana kwamba labda alichangia kufanyika lililofanyika kwa sababu alizembea katika jukumu aliloachiwa. Lakini baada ya Harun kujitetea, ikambainikia Nabii Musa kwamba Harun hana makosa, lakini tatizo limetokea na lazima achukue hatua. Kwa hiyo cha awali alichokifanya, qala rabbi ighfir li wa li akhi, aliomba msamaha kwa ajili yake na ndugu yake. Akasema, Mola wangu nisamehe mimi na msamehe ndugu yangu, wa adkhilna fi rahmatik, na utuingize katika rehema zako, wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwenye rehema kuliko wote wenye rehema. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya. Hiyo ni kauli ya Allah sasa wenyewe. Hakika ya wale waliojifanyia ndama kuwa ni Mungu wataandamana na ghadhabu ya Allah na watakuwa ni wenye kudhalilika katika maisha yao ya dunia. Wakadhalika najzi almuftarin, na adabu kama hii huwa tunawapa wale wazushi wenye kuzua. Watu mshafahamishwa Mola wenu wa kweli, halafu mkatengeneze sanamu mseme ndo Mungu. Walladhina amilu sayiati thumma tabu min ba'diha wa amanu, na wale waliofanya kosa halafu wakatubia baada ya kosa lao na wakarekebisha imani yao. Inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim, hakika Mola wako baada ya toba yao atakuwa ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hiyo watagawanyika waliokosea. Kuna waliokosea halafu wakajuta kwa kosa walilofanya na wakatubu toba ya kweli, Allah atawasamehe. Lakini waliokosea halafu wakajifakharisha kwenye kosa lao wasitubu, hao ndo Allah alivyosema atawapa udhalilifu katika dunia na atakasirika nao. Kwa kuondokea hapo kwenye aya 151, qala, kasema Nabii Musa baada ya kumhoji aliyemwachia dhamana ndugu yake Harun, kasema rabbi ighfir li wa li akhi, Mola wangu nisamehe mimi na umsamehe ndugu yangu. Lamma tahaqqaqa li Musa bara'ata sahati Harun alayhi salam, baada ya Musa kuhakikisha kwamba ndugu yake aliyemshutumu hana kosa, hahusiki na kosa lililotokea. Mina taksiri, hajafanya mapungufu katika dhamana aliyomwachia, aliwajibika ipasavyo, lakini kazidiwa nguvu tu. Alipojiridhisha kwamba Harun hahusiki na kosa, talaba inda dhalika almaghfirata lahu wa li akhihi, Musa aliomba msamaha kwa ajili yake yeye mwenyewe. Yeye kaomba msamaha na akamwombea msamaha ndugu yake. Faqala, akasema rabbi ighfir li wa li akhi, Mola wangu nisamehe mimi na umsamehe ndugu yangu. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema kwenye aya hii, istaghfara li nafsihi, Musa yeye kama yeye kaomba msamaha, mimma farata minhu ila akhihi, kwa ile hatua aliyoichukua kumchukulia ndugu yake, kamfokea, kamkunja. Alafu alivyoona hana kosa akaona sikumtendea haki, kwa hiyo kaomba msamaha kwa hilo. Maneno ya Zamakhshari. Wali akhihi, alafu akamwombea msamaha na huyo ndugu yake, mimma asa an yakuna farata minhu, kamwombea msamaha kwa kile ambacho huenda kosa lililotendeka na yeye ndiye aliachiwa dhamana, alikuwepo, labda kuna sehemu kafanya mapungufu, hakuitendea haki dhamana aliyoachiwa. Kwa hiyo kamwombea msamaha. Kama kuna sehemu uzembe wake ulichangia, basi ndo kamwombea msamaha. Hina alkhilafa, pale alipomwachia dhamana kwamba naondoka, lakini wewe utakuwa ni mwenye kushika nafasi yangu, wasimamia hawa jamaa. Kwa hiyo kajiombea yeye msamaha na akamwombea msamaha aliyemwachia dhamana. Watalaba, pamoja na kuomba msamaha pia Musa aliomba alla yatafarraqa an rahmatihi, yeye na ndugu yake wasije wakatengwa na rehma ya Allah. Kaomba wabakie chini ya rehma ya Allah. Wala tazalu muntazimatun lahuma fi dunya wal akhirah, tena kaomba rehema ya Allah ibaki nao isije ikawaacha duniani wala akhera. Kwa hiyo kaomba msamaha na akaomba rehema za Allah ziwe pamoja nao. Qala rabbi ighfirli wa li akhi, akasema Mola wangu nisamehe mimi na umsamehe ndugu yangu. Wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin, na utuingize katika rehema zako kwa sababu wewe ni mwenye rehema kuliko wenye rehema wote. Alafu Allah akasema baada ya kuomba msamaha na rehema kwa lililotokea hapo, maamuzi ya Allah yako hivi: innal ladhina takhadhu al-ijla, hakika ya wale walioabudia sanamu katika watu wako Musa, sayanaluhum ghadabu min rabbihim wa dhillatun, wataandamwa na ghadhabu za Mola wako, yani Mola wako au Mola wao amewakasirikia, hawapendi, kawachukia. Kwa hiyo walioabudia sanamu wataandamwa na ghadhabu za Allah, bimaana Allah atakuwa kakasirika nao. Wa dhillatun fil hayati dunya, na wataishi katika udhalilifu kwenye maisha yao ya dunia kwa kosa hilo. Shirki ni jambo baya, na Allah anasema kosa hilo hasamehe. Mtu atakayekwenda nalo kosa la shirki akhera amsamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehe kushirikishwa. Kosa la kushirikishwa halisamehe, yaani uabudu Mungu na chengine baada ya Mungu au pamoja na Mungu au badala ya Mungu, hasamehe kosa kama hilo. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na atasamehe makosa mengine yasiyokuwa ya ushirikina kwa yule ambaye kwa vigezo vyake ataona anastahiki kusamehewa. Lakini la shirki hasamehe, hasamehe ukenda nalo akhera. Ukiwahi kutubu hapa hapa duniani na ukajirekebisha, hakuna kosa ambalo Allah hasamehe hapa duniani. Lakini ukienda nalo kosa lako la shirki akhera, hilo litakutia hatiani tu. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla, hakika ya wale walioabudia sanamu, sayanaluhum ghadabun min rabbihim, watapatwa na hasira kutoka kwa Mola wao, wa dhillatun, na watakuwa na udhalilifu, fil hayati dunya, kwenye maisha yao ya duniani wataishi katika udhalili. Ai, maana yake innal ladhina abadu al-ijla, hakika ya wale walioabudia ndama, yani dhakarul baqar. Al-ijlu ni ndama dume. Watakhadhuhu ilahan, wakamfanya ni Mungu. Waliofanya sanamu ni Mungu badala ya Allah. Sayusibuhum ghadabun shadidun min arrahman, watapatwa na hasira kubwa kutoka kwa Allah mwingi wa rehema. Yani Allah atakasirika nao au amekasirika nao, hawapendi, kawachukia. Wayanaluhum fi dunya dhillu walhawanu, pamoja na hasira za Allah, lakini katika dunia hii wataishi katika udhalilifu na unyonge. Qala Ibn Kathiri, amesema Ibn Kathiri kwenye aya hii, amma alghadabu, ama hii ghadhabu ya Allah, alladhi nala banu Israil, ambayo wameipata wana wa Israil, fahuwa anna Allah ta'ala lam yaqbal lahum taubatu, kuonyesha kwamba ana hasira nao ni kwamba Allah hakubali toba yao wale walioshirikisha. Tulipita kwenye Suratul Baqara aya inayofanana na kisa hiki cha ng'ombe. Nabii Musa aliwaambia watu wake, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikumul ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Baada ya yote haya aliyoyashughulikia Musa, kujiombea yeye na ndugu yake msamaha na maamuzi haya ya Allah aliyotoa, hata na yeye Nabii Musa aliwaombea msamaha watu wake. Baada ya kuwaombea msamaha watu wake, Allah akasema kusamehewa kwao kuna masharti. Kwa hiyo Nabii Musa akawasomea watu wake masharti ya kusamehewa kwao. Toba yenu lazima iwe hivi: ya qaumi, enyi watu wangu, innakum zalamtum anfusakum, hakika nyinyi mjue mmedhulumu nafsi zenu, mmekosea sana, kosa kubwa. Bitikhadhikumul ijla, kwa kule kuabudia kwenu ndama wa bandia, hilo kosa kubwa mmefanya. Ndama wa bandia, sanamu mkalifananisha na Mungu, mmekosea. Sasa ili msawazishe kosa lenu, ili msamehewe, fatubu ila bariikum, tubieni kosa lenu hilo kwa muumba wenu, mwelekeeni Mola wenu kwa kutubu, ili haya mambo yaishe kabla hamjenda kuonana naye. Sharti za toba yenu, faqtulu anfusakum, lazima mufe ili msamehewe, mufe. Sasa faqtulu anfusakum maana yake uaneni wenyewe kwa wenyewe. Ni ishara ya kuonyesha kweli Allah kakasirika nao. Haya ni maamuzi ya aliyekasirika. Sasa ili ni wasamehe wale ambao hawakufanya kosa hili miongoni mwenu, wawaue ndugu zao waliofanya hili kosa. Kwa mfano, baba yeye hakushirikisha, lakini mwanawe kashirikisha. Sasa huyu baba ambaye yeye ni msafi amuue huyu mwanawe aliyefanya kosa. Hiyo ndo toba yao. Yaani likifanyika hili, aliyeuawa kwa sababu ya agizo la Allah, hiyo ndo inakuwa toba yake, keshasamehewa. Ni kwa kuondosha pia na mizozo ya kifamilia na kwa kuepusha visasi vya kuendelea. Kama ingelikuwa Musa ndo kaambiwa walioshirikisha waue, angekosa hata hiyo sapoti ya watu wake, angesema huyu jamaa mshenzi, katili sana, jambo dogo tu. Lakini ili musamehewe nyinyi wenyewe binafsi, Kwenye familia zenu aliyefanya ili kosa auawe na mtu wake mwenyewe. Uwa ndugu yako ili asamehewe akhera. Duniani ndo yanakuwa yameisha, na akhera ataenda salama akishasamehewa. Ni ishara ya kuonyesha kwamba kosa walilolifanya ni kubwa, na kweli Allah akasema watapatwa na ghadhabu kutoka kwa Mola wao, kakasirika kweli. Kwa hiyo Ibn Kathiri anasema amma alghadhabu alladhi nala bani Israila, ama ghadhabu za Allah walizozipata wana wa Israili, fahuwa anna Allah ta'ala lam yaqbal lahum taubatu, ni kwamba Allah hakukubali toba yao, hata qatala ba'dhum ba'dha, mpaka baadhi yao waliokuwa hawakukosea wawaue wale waliokosea. Yaani hukumu ya kifo kwenye dini ipo, kwa sababu panatendeka jambo, tiba yake lazima hii hukumu ya kifo iwepo. Mtu anaua kwa makusudi, mchana kweupe, kachukua silaha kamuinda mwenzake, kajitahidi kukimbia, kamkimbiza mpaka akamuua. Halafu huyu aliyeua alindwe. Ah, hukumu ya kifo mbaya, msimuue. Yeye kaua, halafu nyinyi mnasema msimuue. Akilitenda kosa hili na akajua hakuna hukumu ya kifo, hili ataendeleza tu huyu. Huyu ni mtu hatari, kaua huyu au hawa, ataendelea kuua na wengine. Kwa kuwanusuru wengine ni kumuondoa huyu, hafai. Imefahamika hiyo eh? Huyu muuaji nyie mnamlinda, sema binadamu, lakini binadamu ndiyo, lakini si mnaona wasifu wake, kafanya aliyoyafanya, mnamlinda, anabaki. Kesho anafanya tena yale yale, ana hakika yeye yupo salama. Lakini tiba pekee huyu mwenye virusi hivi naye aondoke, hafai. Kwa hiyo kosa walilofanya tangu huko nyuma, tumeambiwa wamekuta watu tu wanaabudia sanamu zao, wamewahusudu. Hapa wamefanya practically, wametengeneza sanamu wakaliabudia, wakasema huyu ndo Mungu, na ni jambo kubwa limemkasirisha muumba wao. Akawaambia toba yake hili ili niwasamehe, basi uaneni, kila mtu auue mtu wake ambaye kafanya kosa hili, nitakuwa ndo nimeshalisamehe, ndo toba yenyewe hiyo. Wa amma dhillatu, ama huu udhalili, hiyo ni ishara ya ghadhabu, kwamba hakuwakubalia toba yao mpaka walipotekeleza hili. Faktulu anfusakum, uwaneni wenyewe kwa wenyewe. Dhalikum khairul lakum inda barikum, kufanya hivyo ndo kheri yenu mbele ya muumba wenu, ndo litakuwa limeisha. Fataba alaikum, kwa kukubali kwenu kutekeleza hili ndipo Allah akakubali toba yenu akasamehe. Innahu huwa tawwabu rahim, Allah ni mwingi wa kukubali toba na ni mwenye rehema kwa viumbe wake. Wa amma dhillatu, ama udhalilifu, faaqabahum dhalika dhillan wa sagharan fil hayati dunya. Baada ya tukio hilo Allah aliwafungamanisha na udhalilifu, na walikuwa wametukuzwa katika zama zao, Allah akawashusha katika maisha yao walioishi duniani. Wakadhalika najzi almuftarin, aya imemalizia kwa kusema kama nilivyowahukumu hawa na wazushi wengine mahala popote ninawahukumu hivi, kuwa kuna jambo la Allah mukalidharau, mukatukuza la kwenu ambalo silo baya, basi Allah atatoa punishment hivi hivi. Mkimkasirisha mnavaa hasira zake na atawadhalilisha hapa hapa duniani. Yani kama jazaina haulai, kama nilivyowalipa hawa wana wa Israeli, biihlali alghadabi, kwa kuthibitikiwa na ghadhabu zangu, walidhlali, na kuwadhalilisha, Kama nilivyowafanyia hivi, kadhalika najzi kulla man iftara alkadhiba, kama hivi ndivyo nitakavyomlipa kila mtu anayezusha uongo ala Allahi, kumzulia Allah. Wazushi wote mubtadiina, wakazusha mambo wakayaweka upande wa dini, wakatengeneza mambo yao wakayaita ibada, Allah atawalipa malipo kama hayo, atawakasirikia kisha anawadhalilisha duniani na akhera adhabu yao inakuweko pale pale. Qala Sufyanu ibn Uyayna, Sufyanu ibn Uyayna amesema, kullu sahibi bid'atin dhalilun, mtu yoyote wa bid'a mwenye kuzua mambo kwenye dini au yamezuliwa yeye akayachukua tu akayatekeleza, mtu wa bid'a yoyote anakuwa ni dhalili. Hata ukimwona anang'ara anaitwa nyota, star, dhalili tu. Aina yoyote ya udhalilifu itamkumba, kwa sababu ndiyo hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu sahibi bid'atin dhalilun, kila mtu wa bid'a anakuwa ni dhalili. Walladhina amilu sayiati, Allah anasema na wale wote waliofanya maovu. Walladhina amilu sayiati, wale waliofanya maovu hata yakiwemo ya ushirikina. Thumma tabu min ba'di, thumma tabu min ba'diha, halafu wakatubia kosa lao baada ya kushakufanya kosa, wakajuta wakatubu. Wa amanu, wakarekebisha vizuri imani yao kwenye dini. Inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim, hakika Mola wako baada ya wao kujirekebisha, Mola wako atakuwa ni mwenye kusamehe na ni mwenye kuwarehemu. Innal ladhina amilu sayiati thumma tabu min ba'diha wa amanu, hakika ya watu wanaofanya maovu kisha wakatubu baada ya kukosea kufanya kwao maovu, na wa amanu, na wakarekebisha imani yao, imani yao kwenye dini ikaja wakaiweka ikawa sahihi. Ai, maana yake innal ladhina amilu alqabaiha wal maasi, hakika ya watu wanaofanya mambo mabaya na matendo ya kumuasi Allah, thumma tabu warajau ila Allah, baada ya kukosea tu wakatubu na wakarejea kwa Allah, wakafuata utaratibu sahihi wa dini. Min ba'di iktirafiha, baada ya kutengeneza hayo maasi yao au maovu yao, wakatubia sasa, wakayawacha na wakajirekebisha. Wadamu ala imanihim wa akhlasu fihi, halafu wakajikita kwenye imani yao na kudumu nayo na wakafanya mambo yao ya kiimani kwa ikhlasi. Hii ni alama ya kwamba wamejirekebisha, sasa wako vizuri, wameacha yale ya kuudhi, maovu yanayomkasirisha Allah. Watakapojirekebisha, inna rabbaka min ba'diha la ghafuru rahim, hakika Mola wako baada ya kujirekebisha kwao atakuwa ni mwenye kuwasamehe na kuwarehemu. Kwa hiyo usiendeleze makosa yako. Ukiambiwa mambo haya hayafai, achana nayo haraka na ujirekebishe. Ukijirekebisha kweli, Allah akiridhika kuwa umejirekebisha, anasamehe wala hakuwekei kisasi. Hayo yote alosema ya ghadhabu zake na kukudhalilisha atayaondoa akiridhika kwamba umejirekebisha kweli, kama anavyosema kwenye aya nyingine, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah anapowahukumia watu jambo halibadiliki hilo jambo alilowahukumia, hawaondolei mpaka watakapobadilika kwenye nafsi zao. Yani kama mna neema, Allah kawapa neema yoyote katika neema za dunia, mtaendelea kubaki na neema yenu kwa sababu Allah ndo kawakadiria kawapa. Lakini siku mtakapofanya batara kwa sababu ya ile neema, nyoyo zenu zikabadilika, sasa Allah na yeye atabadilisha hiyo neema, ataiondoa.
Na kama mko kwenye shida, maafa, mambo magumu, mtabaki nayo hivyo hivyo, kwa sababu yeye ndo kawahukumia. Mpaka akijiridhisha mmejirekebisha, sasa mmebadilisha yaliyomo nyoyoni mwenu. Nasema jamani, tumekera, ndo tumepewa adabu hizi, turudi kwa yule mwenye maamuzi atusamehe. Akiona mmejirekebisha nyoyoni, basi yale yote magumu anaondoa. Haondoi mlilonalo mpaka mnapobadilika kwenye nafsi zenu, kwenye nyoyo zenu. Kama mlikuwa na kheri, atailinda kheri yenu, mtabaki nayo, hata kama kuna mahasidi wanataka kuiharibu, kwa sababu ya uzuri wenu na ridhaa yake Allah kwenu, alilowapa litabaki, analilinda. Mkibadilika tu kwenye nyoyo zenu, anabadilisha kilichopo. Kwa hiyo neema haiondoki kwa watu mpaka watakapofanya batara kwa sababu ya neema, nyoyo zikabadilika, wakakufuru, wakapenda maasia, Allah ataiharibu ile neema fasta. Ndo adabu yao, atawapa shida, na shida hiyo itabaki maadamu wako vile vile. Wakiamua tulikosea, ndo maana tunapewa adabu, turudi kwa Mola wetu mlezi, yeye ndo mwenye uwezo wa kila kitu. Akiridhika mmejirekebisha kweli, anabadilisha na mazingira yaliyowasibu, mtakuwa vizuri. Ndo aya hizi zinavyosema. Walioshirikisha wakaabudu ndama watapata ghadhabu za Allah na udhalilifu, na wazushi wote wanalipwa hivyo, ila waliofanya makosa halafu wakatubu na wakarekebisha imani zao, basi Allah subhanahu wa ta'ala watamkuta ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hiyo ndo formula iliyopo. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hakika ya Mola wako baada ya waliokosea kutubu na kujirekebisha, yeye atakuwa ni mwenye kusamehe na kuwarehemu viumbe wake. Yani inna rabbaka ya Muhammadun, hakika Mola wako ewe Muhammad, min ba'di tilka taubati, baada ya waliokosea kutubu toba hiyo ya kweli, watamkuta Mola wao ambaye wametubia kwake, la ghafurun lidhunubihim, ni mwenye kuwasamehe makosa yao, rahimun bihim, na atawarehemu, watakuwa wako chini ya rehema zake. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi kwenye aya hii, wa fil ayati i'lamun bi anna dhunuba wa in jallat wa azumat. Aya hii inatuonyesha kwamba, anavyosema Ulusi, aya hii inatujulisha, tunatambulishwa kwa kupitia aya hii kwamba madhambi hata yakawa makubwa kiasi gani, fa inna afwa Allahi ta'ala wa karamihi a'zam wa ajal, msamaha wa Allah na ukarimu wake ni mkubwa zaidi kuliko hilo lililopo. Kosea utakavyokosea, siku ukiamua ugomvi na Mola wangu siuwezi, ukaja chini ukaelekea kwake ukajirekebisha, anasamehe na hasira zote zinaondoka, na atakurekebishia mambo yako. Kama alikudhalilisha atakuwekea sawa. Makosa hata yawe makubwa kiasi gani, mwenye kukosea akikubali kujirekebisha, basi Allah subhanahu wa ta'ala msamaha wake na ikramu yake ni kubwa zaidi kuliko makosa wanayokosea viumbe wake. Yeye ni mwenye kusamehe, ni mkarimu, ana rehema. Wama altafu qawlu Abi Nawas, kuna mmoja katika wanawachuoni amesema maneno makini kiasi kilioje. Abu Nawas alisema ghafara Allahu ta'ala lahu, kasema maneno ambayo Allah aliyamsamehe kwa makosa, kwa maneno yake aliyosema. Kasema ya Rabbi in azumat dhunubi kasratan, In azumat dhunubi kathratan, ikiwa ukubwa wa makosa yangu umekuwa wa kiwango cha juu, makosa yangu yakawa ni mengi makubwa, falaqad alimtu, mimi ninafahamu, ninajua, bi anna afwaka a'zam, msamaha wako Mola wangu ni mkubwa zaidi kuliko makosa yangu ninayofanya. Hata yawe makubwa makosa yangu, lakini mimi ninajua msamaha wako Mola wangu ni mkubwa zaidi kuliko makosa niliyokukosea. In kana la yarjuka illa mihnu fabiman yaludhu wa yastajiru almajrim almujrimu, ikiwa hakuna anayetarajia chochote kwako kwa sababu ya mitihani, basi ninafahamu mimi yule anayeelekea kwako, kama kuna mtu hatarajii, labda mimi sijui hata kama huyo Mungu atanisamehe kwa makosa nilofanya mimi, asisamehewe. Anasema kama kuna mtu ana maneno anadhana kama hiyo, mimi sio kama huyo. Mimi najua yule anayeelekea kwako Mola wangu na akaomba himaya yako huwa ni mwenye kukiri makosa. Kwa hiyo na maana mimi nimekiri makosa yangu na nina hakika wewe msamaha wako ni mkubwa kuliko makosa yangu. Kwa hiyo ni mtu kakaa na maneno yake ya kuombea toba hayo na msamaha kwa Mola wake. Kwa hiyo kasema hivyo kumwambia Musa nabii, na Allah kamwambia Nabii Musa, na somo hilo akamfahamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wale wanaofanya kosa la kushirikisha, kosa hilo mimi linanikasirisha, nitawakasirikia na nitawadhalilisha. Na wanaofanya makosa ya aina hii wote, hukumu yangu kwao ndio hiyo. Wakadhalika najzil muftarin, hivi nilivyowahukumu wana wa Israeli, wazushi wote ndo ninawahukumu hivyo, ila tu watakaoweza kujirekebisha wakajidiriki mapema, basi mimi watanikuta tofauti. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla, wale walioabudia ndama wa bandia, sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya, watapatwa na ghadhabu za Mola wao na watakuwa ni wenye kudhalilika kwenye maisha yao ya dunia. Wakadhalika najzi almuftarin, na hivi ndivyo ninavyowalipa wazushi wote mahala popote, zama zozote, watakaozua jambo kubwa nisilolipenda na walipa hivi. Walladhina amilu sayiati, na wale wanaofanya maovu, thumma tabu min ba'diha wa amanu, halafu wakatubu baada ya makosa yao na wakarekebisha vizuri imani yao vile ninavyotaka mimi niaminiwe. Inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim. Kwa hawa wanaojirekebisha, hakika Mola wako baada ya toba yao na kujirekebisha kwao watamkuta Mola wako ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Alikasirika nao, lakini anawarehemu wakijirekebisha. Hiyo ndo formula ya Allah. Aya inayofuata Allah anasema walamma sakata an Musa alghadab, baada ya Musa kuchukua hatua, hasira zake zilipomalizika. Si alikuja na mbao kutoka mlimani kule kazitupa, ngine zikapasuka pasuka. Akamhukumu ndugu yake aliyemwachia dhamana Harun. Harun akajitetea, akaridhika na utetezi wake, akaelekea kwa Mola wake kuomba msamaha na rehema zake. Sasa hapo hasira zake zilikuwa zimemalizika Nabii Musa. Ndo Allah anaturudisha kwenye story ya Musa. Walamma sakata an Musa alghadabu, hasira za Musa ziliponyamaza, aliporudi kwenye mudi yake ya kawaida, akhadha alalwaha, alikusanya mbao zake akazichukua.
Kaja nazo mkononi, alipofika kwa hasira kazitupa chini. Hasira imetoka sasa, kakusanya kusanya mbao zake mwenyewe akazichukua. Zile ni muhimu sana, zina muongozo. Akhadha alalwaha, alichukua zile mbao zake. Wa fi nuskhatiha, katika yaliyoandikwa kwenye mbao zile, hudan wa rahma, kuna mwongozo kamili wa kuwaongozea watu wake ambao ni rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa maandiko yale ni mwongozo na ni rehema, lilladhina hum lirabbihim yarhabun, kwa wale waja wanaomuogopa Mola wao. Rahbatun ni woga. Tupo duniani tunajisikia tuko huru, lakini wengine Allah aliyowapa maarifa ya kumtambua wanakuwa wanaogopa matokeo mabaya. Na kama mtu anaogopa muda wake kumalizika akiwa na matokeo mabaya, anakuwa makini na kuchukua tahadhari, anajitahidi asifanye makosa yanayoepukika. Kwa hiyo wale wanaoogopa kurudi vibaya kwa Mola wao, nimewapa mwongozo huu umeandikwa kwenye hizo mbao, na huu wakiutumia ndo mna rehema yangu. Na mtu aliyerehemewa hutolewa kwenye maafa, matokeo mabaya, akapelekwa kwenye matokeo mazuri. Kwa hiyo wale wanaotaka matokeo mazuri, wanaoogopa kurudi vibaya kwa muumba wao, wanufaike na mwongozo huu uliomo kwenye maandiko yaliyo kwenye hizo mbao. Walamma sakata an Musa alghadab, ilipotulia ghadhabu ya Musa, hasira zake zilipotulia, ai maana yake sakana ghadhabu Musa ala akhihi wa qaumi, hasira aliyokuwa nayo Musa akamkasirikia ndugu yake na akawakasirikia wale watu wake, ilipoa, akatulia, akarudi kwenye mudi yake ya kawaida, kama kiongozi, kama kaka mpenzi, kama vinginevyo vyovyote vile. Hasira zimeshuka. Akhadha alalwaha, alizichukua zile mbao, yani akhadha alalwaha, akhadha alwaha Taurati, alichukua zile mbao zilizoandikwa aya za Taurati, allati kana alqaha, mbao ambazo alipofika pale kwa hasira alizitupa chini. Sasa hasira zimeondoka, kazikusanya akaokota. Wa fi nuskhatiha hudan wa rahma, maandiko yaliyoandikwa kwenye mbao zile ni mwongozo kwa watu wake na ni rehma ya Mola wake kwao. Wa fima nusikha fiha, yale yaliyoandikwa kwenye mbao hizo. Wakutiba, nusikha wakutiba ndio hiyo hiyo maana moja. Naskhu ni kuchapisha, nuskh ni kuchapisha. Kwa hiyo kilichoandikwa kwenye mbao zile, hidayatul lilkhalqi, ni mwongozo kwa viumbe, au hidayatul lilhaqi, ni mwongozo unaowaelekeza watakaoutumia kwenye haki. Wa rahmatul lilkhalqi, na ni rehema kwa viumbe wa Allah. Biirshadihim ila ma fihi saadatu darain, kilichoandikwa kwenye mbao zile ilikuwa ni mwongozo wa kuwaelekeza watu wale kwenye kitakachowapa mafanikio duniani na akhera. Lakini kilichoandikwa mle kitakuwa ni mwongozo na kitakuwa ni rehma kwa watu maalum. Lilladhina hum lirabbihim yarhabun, wananufaika na maandiko wale ambao wanaogopa kurudi vibaya kwa Mola wao. Wale wanaomuogopa Mola wao huwa wanachukua tahadhari, hapa ninapita, nikiondoka tu ninaenda kwake. Sasa ninaendaje nikiwa nimekasirikiwa? Kwa hiyo wanachukua tahadhari, wanaishi kwa kufuata utaratibu, ili wakiondoka hapa wawe wamewiwa radhi. Wamepewa mwongozo huo uwasaidie kuishi vizuri, na wakiondoka hapa waondoke wakiwa wameridhiwa. Yani hadhihi rahma, rehema hizi zinazopatikana kwenye maandiko yale, lilladhina yakhafuna Allah, Rehema hizi zinapatikanwa na wale wanaomwogopa Allah, wayakhshawna iqabahu ala maasihi, na wale wanaoogopa adhabu za Allah kwa kumwasi. Kama unajua nikimuasi kwenye maagizo yake ataniadhibu, dawa yake ni kutokufanya yale maasia. Nikifanya hivi ataniadhibu, dawa yake ni kuacha usifanye ili usiadhibiwe. Au kaniamrisha hili, nisipolifanya ataniadhibu, maana yake ndo ufanye, usipolifanya atakuadhibu kweli. Kwa hiyo kilichoandikwa kwenye aya hizo za Taurati inakuwa ni hidaya na inakuwa ni rehma kwa watu wanaopenda kurudi vizuri kwa Mola wao baada ya kuondoka kwenye maisha hayo. Tunaenda na aya nyingine, wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Hapa sio kila kitu kiandikwe. Baada ya kusuluhisha, kusawazisha makosa yaliyotokea na kuwaambia watakaotaka salama watubie na hivi. Baada ya hapo Musa akafanya maamuzi mengine, kawaambia tubieni, na sharti ya toba yenu lazima hapa waliofanya kosa kwa jeuri wauawe. Wakakubali, na walipokubali, kabla hawajatekeleza walichokikubali, Allah akawapa rehema yake, akawaambia nimesamehe, kabla hawajauana. Lakini kilichotokea ni kwamba Musa alaihi salam aliwachagua viongozi. Wana Waisraeli walikuwa wana familia 12, tunaita koo 12, ndizo zinazoitwa makabila 12 ya wana wa Israeli, kama ambavyo huku mbele tutakuta kwenye sura yetu hii. Kwa hiyo kila ukoo una kiongozi wake, kama vile walivyokuwa jangwani wameomba maji zikatoka chemchem 12, kila ukoo ukawa na chemchem yao, kusaidia kupunguza matatizo, kwa sababu hawa watu wakorofi, wangewekewa mto mmoja tu huo huo wangegombana. Kwa hiyo mito au chemchem 12, kad alima kullu unasin mashrabahum, kila kabila likaambiwa nyie tumieni huu, nyie wenu huu, nyie wenu huu. Na walipopita kwenye ile njia ya ajabu baharini, Musa kuambiwa piga fimbo yako baharini, zikatengenezeka njia 12. Wakapita hawa koo 12 za Banu Israili. Hiyo ni utaratibu wa conflict resolution, kurahisisha mambo, kupunguza magomvi, watu wenyewe watata. Kwa hiyo na hapa Musa akachagua katika hizi koo 12 wale best wao ambao wanaonekana kidogo ndo werevu, viongozi kwa watu wao, wanaheshimiwa maamuzi yao. Akachagua sio 12 hapa Allah anatuambia wakhtara Musa, alichagua Musa qaumahu, kwenye watu wake, kwenye kaumu yake, 70 rajulan, kachagua watu 70. Hao ndo cream, watu wenye muonekano, wana muelekeo, ni viongozi kwenye zile kabila zao, wakisema wanaheshimika. Kwa hiyo Musa kachagua wale watu wenye maana, limikatina, aje nao kwenye mikati yetu, apande nao kule mlimani anakokwenda kuchukua maagizo. Yote ni kubembeleza kwa Allah asamehe lililotokea na awawie radhi watu wake. Hawa watu bado wachanga kwenye imani, alafu wametoka kwenye maisha ya ujinga kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtume wao kajitahidi kuchukua hatua za ziada kupunguza makali ya ghadhabu za Allah na kuwaombea watu wake msamaha. Wakhtara Musa, alichagua Musa qaumahu, kwenye kaumu yake, kwenye watu wake, 70 rajulan, watu 70, limiqatina, ili aje nao kwenye miqati.
Juu kwenye Jabal Turi kule. Ai, maana yake ikhtara ubadat al-ijl, kawachagua Musa wale watu walioabudia ndama wale 70, si wameambiwa watubu? Ndio na yeye mtume wao anaenda nao kule, atengeneze mazingira ya angalau Allah awe radhi awasamehe. Kwa hiyo kachagua watu 70 ambao ndo best wanakuwa wanasikilizwa. Ikhtara maana yake kachagua, sio watu wa ovyo ovyo tu. Falamma akhadhathu rajfatu, kwa hiyo Musa kaondoka nao pale kwenye kundi la wengi, akapanda nao kule mlimani watu 70 kwenda kusema na Allah ili mambo yaishe vizuri. Falamma akhadhathu rajfatu, kule mlimani wakapigwa na tetemeko la ardhi, mlima ukayumba. Ai, maana yake falamma rujifa bihim aljabal, lilipotikiswa lile jabali na wao ndo wako, wasaiqu, wakazimia wote. Qala, Nabii Musa akasema, wale watu 70 wamezimia. Na mnajua kwa nini wamezimia? Hii imezungumzwa vizuri kwenye Suratul Baqara. Kule kule mlimani walimfanyia kituko mtume wao. Alipofika nao juu kawaambia, nisubirini hapa, mimi nasogea mbele kidogo. Musa akenda kwenye eneo akaongea na Mola wake, kapewa maagizo kurudi hapa kwa watu wake hawa 70, kawapa maagizo aliyopewa kule. Ndo waliposema hao 70 wateule waliochaguliwa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jaharatan. Musa, unatufanya sie watoto sana, unacheza na akili zetu. Yaani tumetoka huko tunakuja kuongea na Allah hapa, umetubakisha hapa, umekwenda mbele huko, unafanya vitu vyako, unakuja Mungu kasema, Mungu kasema. Anashindwa nini yeye mwenyewe kuja kusema na sisi hapa? Wale waliochaguliwa 70 labda utaona ndo wenye akili kidogo, wafahamu wa mambo, ndo washakera hapa sasa hivi, wanatakiwa angalau waje chini. Wanaambia Musa, hatukuamini, hutuambii jambo hapa mpaka aje mwenyewe. Huyo unaenda kuongea naye huko aje mwenyewe. Kwa nini wewe uongee naye, sisi tushindwe kuongea naye? Aje physically, jaharatan, uso kwa macho tumuone. Allah akawapa adabu nyingine, ndio hiyo wakazimia, litikisika jabali, wakazimia wote. Kwa hiyo falamma rujifa bihimul jabal wasaiqu, ulipotikiswa ule mlima na wao ndo wako juu, wakazimia wote 70. Musa kabakia. Qala, Nabii Musa akasema, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, Mola wangu ungetaka ungetuangamiza sote, mie na wao pamoja, kabla ya occasion hii. Kuna maneno mengine yanasemwa walikaa kama siku 3 wakiwa wamekufa. Wengine wanasema walikaa wiki nzima wamekufa, lakini wamekufa watu 70. Musa yeye halali usiku wala mchana, anamuomba Allah, anamwambia madha aqulu li bani Israil waqad ahlakta khiyarahum, madha aqulu li bani Israil waqad ahlakta khiyarahum, Mola wangu mimi wale machizi kule naenda kuwaambia nini? Hawa watu bora katika kaumu yao kule ndo ushawaua. Nimetoka nao kule kwa malengo, halafu nirejeshe jawabu gani kule wanielewe wale watu, kwamba wale watu nimeenda nao lakini wote wamekufa, wazee wenu, viongozi wenu. Kwa hiyo kalalamika Musa, kaomba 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 mpaka Allah akawafufua. Umefahamu? Kawafufua wakarudi katika uhai. Kwa hiyo walitikiswa mpaka wakazimia au ndo wakafa.
Qala, akasema Nabii Musa, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya. Allah, sasa haya makubwa tena yatakuwa kwangu, ungetaka hata na mimi ungeniunganisha nao basi nikafa nao pamoja. Wakaja wale kule wenzao wakatukuta tumekufa. Lau shi'ta, kama ungetaka, ahlaktahum min qablu wa iyaya, ungewaangamiza wao na mimi kabla ya hichi kilichotokea hapa. Qala Musa ala wajhi atadarrui walistislami li amri llah. Musa kasema maneno haya kwa lugha ya unyenyekevu na kupokea kile ambacho Allah kafanya. Hana namna, hawezi kumgomba, lakini kasema lugha ya unyenyekevu na kupokea kile ambacho Allah kafanya. Hana makosa kwenye anachofanya Allah. Kasema lau shi'ta ya Rabb, kama ungetaka ewe Allah, antuhlikuna qabla dhalika, kutuangamiza mimi na hawa watu kabla ya hapa kuja huku, la faalta, ingekuwa vizuri ukafanya hivyo. Ungetaka kufanya hili jambo kabla kule kule ungefanya. Fa inna abiduka, kwa sababu sisi ni waja wako, viumbe wako, umetuumba mwenyewe. Watahta qahrika, tuko chini ya maamuzi na nguvu zako, unachotaka kwetu unafanya na hakuna wa kukuhoji. Wa anta tafalu ma tasha, wewe Allah unafanya lolote unalotaka. Hata kushtaki nani sasa? Viumbe umeumba mwenyewe, dunia yako mwenyewe, unafanya unavyotaka. Wewe una uwezo wa kufanya chochote kwetu. Atuhlikuna bima faala sufahau minna, Mola wetu unatuadhibu sisi kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na wapumbavu kati yetu, walioshirikisha hawana akili vyema. Hawa nimewachagua ndo angalau wanauoni kidogo, wanaheshimiwa na watu wao. Ushawafanyia hivi, hasa kwa upande wangu mimi inakuwaje hapa? Na kwenda kujisteti vipi kwa watu wao? Yani atuhlikuna, unatuadhibu, unatuangamiza. Wasairi bani Israili, mimi na wana wa Israeli wengine, bima faala haulai sufahai sabun, kwa sababu ya kosa walilolifanya hawa watu 70 hapa. Wao ndo walomwambia hatukuamini mpaka tuonane na Mungu mwenyewe, huna cha kutuambia. Sasa kama wamesema maneno machafu, lakini hichi kilichotokea hapa sio kwamba kimewagusa wao tu 70, kule kuna wengine. Sasa hili watalipokeaje? Mimi nirudi niende kule niwaambie wale wazee wenu wameyakanyaga kule kule juu, wamekorofisha, wamepewa adhabu, hawatonielewa wale. Kama hawabesti ndo hivi hali ndo ilowakuta hii. Wale kule ndo machizi zaidi, angalau wanategemea wapozwe na hawa, hawa ndo wako hivi sasa hivi. Sasa makosa ya watu 70 hawa, kule wengine walobaki, maelfu ya waliobaki kule, kama si malaki, wale nitaenda kuwaambia nini? Atuhlikuna, unatuangamiza sisi, wasaira bani Israila, na wana wa Israeli wengine bila shaka wataathirika na kuangamia huku, bima faala haulai asufahai 70, kwa walichokifanya hawa wapumbavu 70, fi qaulihim, kosa lao hawa 70 ni kwenye maneno yao, arina Allaha jaharatan, Musa tuonyeshe Allah mwenyewe live, aje hapa aongee na sisi, shatoka huko tulikotoka, aje mwenyewe. Musa mwenyewe kaomba hiyo fursa, sikaambiwa haiwezekani. Na hawa wamesema hatukukubali, hatukuamini mpaka utuonyeshe Allah mwenyewe jahara. Walistifhamu, na suala hili alilouliza hapa Nabii Musa, istifhamu isti'tafi watadhalluli, ni suala lakini ni suala ambalo alitaka aonewe huruma, afanyiwe upole, kajidhalilisha kwa Mola wake. Fakaannahu yaqulu, kwa maneno haya ni kama kwamba Nabii Musa alikuwa anasema La tuadhibna ya Allah bidhunubi ghairina, ewe Allah usituadhibu wengi kwa makosa ya baadhi yetu, usituadhibu wengi kwa makosa ya baadhi yetu. Waliokosea wamekosea, lakini kichi kitatugusa wengi. Qala Tabari, amesema Tabari fi riwayati Suddi, kwenye riwaya aliyosimulia huyu Suddi muhadithi, inna Allaha, hakika ya Allah, amara Musa alayhi salam, Allah alimuamrisha Nabii Musa alayhi salam an yaatiyahu fi nasin min bani Israil, amletee watu kadhaa katika wana wa Israeli. Na ndio maana likatumika neno wakhtara Musa. Hao walioambiwa aende nao kule, Musa kajitahidi kuchagua angalau wale wenye uoni waelekevu kidogo. Allah alimuamrisha Musa ili mambo yaende vizuri, ampelekee watu. Lengo ni kwenda kutaka msamaha kwa yaliyotokea, lakini wakaenda wakafanya mengine makubwa zaidi kuliko huko kutaka msamaha. Kamtaka Musa an yatiyahu fi nasin, aende na watu min bani Israil, katika wana wa Israil, yatadhiruna ilaihi, uende wakaombe udhuru, wakaombe msamaha, min ibadati laijli, kutokana na kitendo kilichomuudhi Allah cha kuabudiwa ndama. Lete watu kwa niaba ya wengi waje huku waombe msamaha. Sasa hao wa kuomba msamaha wameenda kuyakoroga huko juu, wale waliochaguliwa. Wawadahum mauidan, na Allah aliwaahidi ahadi, aliwaahidi ahadi. Kaambiwa Musa, niletee watu, kafanya hivyo. Fakhtara Musa min qaumihi 70 rajulan, ndio maana Musa akachagua hawa watu 70. Ni watu wa kuchagua kabisa, watu 70 ala ainihi, kwa mujibu wa mtazamo wake Musa kawaona hawa afadhali kidogo, wanafaa kwenda kule. Thumma dhahaba bihim, baada ya kuwachagua akaondoka nao, liatadhiru, ili wakaombe dharura, udhuru, wakaombe msamaha kwa Allah kwa kosa lililofanyika na watu wao. Falamma atau dhalika almakan, Musa na watu wake 70 walipofika pale mahala, qalu, walisema hao watu 70, lan nu'mina laka ya Musa hatta nara Allaha jahratan. Musa, unacheza na akili zetu, unajua hatukuelewi. Sasa sisi hatutoamini chochote utakachotuambia mpaka tumuone Allah mwenyewe jahra, yani live, face to face. Kama yuko mahala huko ukajificha, mwambie aje, tupo hapa, aongee na sisi kama anavyoongea na wewe, tena aje tumuone. Fa innaka qad kallamtahu, wewe unaongea naye, inashindikana vipi sasa na yeye kuja kuongea na sisi? Faarinahu, kwa hiyo tuonyeshe Mola wetu. Faghadhatuhum saiqatu, kwa kosa hilo ndo wakapigwa na hiyo radi, alafu ardhi ikatetemeka juu yao au chini yao, ikatetemeka ardhi. Famatu, wakafa watu 70, wamekufa watu 70. Faqama Musa yabki, Musa akabakia peke yake, akawa analia, analia kwa sababu akili ina msongo, anafikiri mambo mengi. Hapa itakuwaje sasa picha hili? Kwa mfano watoke wale wafate nyuma nyuma, waje wakute iyali, si wataona nimeua mimi hapa watu wao, viongozi wao, mimi nishuke nikawape taarifa, wataipokeaje wale watu? Kwa hiyo Musa kabaki analia, kalia kalia, wayadu Allah, na huku anamuomba Allah, wayaqulu, na akawa anasema Nabii Musa, rabbi madha aqulu li bani Israil, Mola wangu mimi wana wa Israeli nitakwenda kuwaambia nini?
Idha ataituhum, pale nitakaposhuka kule nikawafuata, ninaenda kuwaambia nini? Waqad ahlakta khiyarahum, na wakati watu wao wateule hapa ushawaua. Wale wafuasi kule ambao viongozi wao ndo wamekuja huku, hao viongozi wao ushawaua, mimi nitakwenda kuwaambia nini watu wao kule chini? Lau shita, kama ungetaka, ahlaktahum min qablu wa iyaya, ungeniunganisha mimi na wao pamoja kabla ya hili lililotokea, ukatuua pamoja. Maneno alikuwa anayakariri Nabii Musa, hayasemi kwa kumfokea Allah, anayasema kwa tadharru, unyenyekevu, kwamba hichi kitu kitaleta matatizo zaidi, na Allah anajua, sio kwamba hajui. Kwa hiyo alikuwa analia Nabii Musa na anakariri maneno ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala alisawazishe suala hili. Aqulu, Shekhe aliandika tafsiri hii, anasema aqulu, na mimi nasema hivi, nachangia hivi, idha kana hadha qaulu al-akhyari, itakapokuwa hili neno arina Allaha jaharatan limesemwa na wale watu bora waliochaguliwa, kwamba hawa ndo kidogo wana akili. Idha kana hadha qaulu al-akhyari min bani Israil, ikiwa maneno haya ndo yametamkwa na wale watu bora wa kuchaguliwa, kwamba huyu afadhali, huyu afadhali katika wana wa Israeli. Fakaifa halu al-ashrari minhum, hali ya wale waliokuwa wabaya. Hawa akhyari ndo wema, ndo watu bora wema, wamesema hivi. Fakaifa halu al-ashrari minhum, je, wale wakorofi wao wakoje? Hali yao ikoje? Kama wale watu wa kheri, kama ndo mashehe wao wamechaguliwa, wameenda kusema hivyo. Je, wale waliokuwa hamnazo kule watasema nini na watafanya nini? Ndo anachosema shekhe hapa. Naudhu billahi min khubthi lyahudi. Shekhe kamalizia kuomba dua, tunajikinga na Allah na ukhabithi wa Mayahudi. Huu ndo wasifu wa Mayahudi aliotuwekea Allah kwenye kitabu chake. Maana wale watu wema kabisa waliochaguliwa wamefikia stage hiyo. Sasa waliopo huko chini wale hamnazo, machizi fresh, watafanya nini wakiona hili jambo? Watasema maneno gani wakiambiwa kilichotokea? In hiya illa fitnatuka, ni maneno ya Nabii Musa katika jumla ya maneno aliyosema. Anamwambia Mola wake, in hiya illa fitnatuka, hichi kilichotokea ni mtihani wako Allah, najua wewe ni mwingi wa mitihani, huu ni mtihani wako kwetu. Ma hadhihi alfitnatu allati hadathat, haukuwa huu mtihani uliotokea hapa, lahum, kuwatokea hawa watu 70, illa mihnatuka wabtilauka, isipokuwa ni katika mitihani yako na majaribio unayokuwa unatujaribu. Tumtahinu biha ibadik, huwa unawafanyia mitihani waja wako kwa mitihani unayopenda. Kwa hiyo hapa umeamua kutufanyia mtihani huu. Tudhillu biha man tashau wa tahdi man tasha, kwa kupitia mitihani yako unayowafanyia waja wako. Mitihani hii huwa ina fezi mbili. Wengine katika waja wako wanapotoka kwa kupitia hiyo hiyo mitihani yako, na wengine huwa wanaongoka kwa kupitia mitihani yako. Tudhillu biha, wanapotoka kwa kupitia mitihani yako, man tashau, wale unaotaka wapotee, ambao huwa wenyewe wanataka. Watahdi man tasha, na kwa kupitia mitihani yako unawaongoa unaowataka. Wengine huwa wanafahamu, wengine hawafahamu, kama ilivyo yudhillu biha kathiran wa yahdi biha kathira, wanaongoka, wanapotoka wengi kwa kupitia hiyo mitihani ya Allah, na wanaongoka wengi kwa hiyo hiyo mitihani ya Allah. Tudhillu bihadhihi almihna, wanapotea kwa kupitia mitihani hii, man tashau idlalahu, wale ambao wewe umesharidhia wapotee, unataka wapotee, basi huwa wanapotea kwa mitihani yako. Watahdi man tashau hidayatahu, Na wewe Allah unamuongoa yule ambaye unataka aongoke kupitia mitihani yako. Kwa hiyo tumeupokea mtihani wako, lakini tunaomba wepesi kupitia mtihani huu. Anta waliyuna, wewe Allah ndiye mtawaliaji wa mambo yetu. Faghfir lana warhamna, tunakuomba utusamehe na uturehemu. Maneno ya Nabii Musa hayo. Anta waliyuna, wewe ndiye mtawaliaji wa mambo yetu. Faghfir lana warhamna, basi tusamehe na uturehemu. Ai, maana yake anta ya Rabb, wewe ewe Mola wetu, mutawalli umurana, ndiye unayetawalia mambo yetu, wanasiruna, na wewe ndiye unayetunusuru, wahafidhuna, na wewe ndiye unayetuhifadhi. Faghfir lana ma qaraftana, tusamehe makosa tuliyofanya. Musa kaomba kwa niaba ya wote, tusamehe makosa tuliyofanya, minal maasi, katika maasia, warhamna, na uturehemu, birahmatika, kwa rehema zako, alwasia, ambazo rehema zako ni kunjufu, zinawaenea viumbe wote. Ashamila, rehema zako zinawaenea kila wanaostahiki kurehemewa na wewe. Wa anta khairul ghafirin, na wewe Mola wetu ni mbora wa kusamehe. Ni lugha ya kuomba msamaha hiyo, kaomba rehema za Allah na msamaha wake. Wewe Mola wetu ni mbora wa wenye kusamehe, anta khairul ghafirin, wewe ni mbora wa wenye kusamehe. Kwa hiyo tusamehe makosa yaliyotokea, tusamehe. Anta khairu man safaha wa satara, wewe Allah ni mbora katika wale wanaokerwa alafu wakapuuzia kilichotendeka, na wanaokukasirishwa lakini wakasamehe. Kwa hiyo tunakuomba utusamehe. Taghfiru sayiata, Mola wetu wewe huwa unasamehe maovu yanayofanyika. Watubidiluha bilhasana, na huwa unayabadilisha kwa wema, mabaya yanakuwa mema. Kwa hiyo tunakuomba utusamehe. Kutokana na muda, inshallah tuweke kwenye aya hii. Bado kuna dua ya Nabii Musa aliyoomba haijaisha, lakini muda wetu umekuwa umetupita, umetuacha mkono. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qala rabbi ighfirli wa li akhi, kasema Nabii Musa, Mola wangu nisamehe mimi na umsamehe ndugu yangu Harun. Wa adkhilna fi rahmatik, na utuingize katika rehema zako. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwenye rehema kuliko wenye rehema wote. Innal ladhina takhadhu al-ijla, hayo maneno ya Allah sasa anasema, hakika ya wale waliofanya Mungu wa ndama, sayanaluhum ghadabun min rabbihim, watapatwa na ghadhabu kutoka kwa Mola wao, wa dhillatun, na udhalilifu wa maisha ya dunia, fil hayati dunya, katika maisha yao ya duniani. Wakadhalika najzil muftarin, wazushi wote huwa tunawalipa kama hivyo, tunawakasirikia na wanakuwa dhalili. Walladhina amilu sayiati, na wale waliofanya maovu, thumma tabu min ba'diha wa amanu, alafu baada ya kukosea wakajirudi wakatubu makosa yao na wakarekebisha imani yao kwa Mola wao. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hawa wanaojirekebisha hakika Mola yao, Mola wao au Mola wako, baada ya kujirekebisha kwao utamkuta Mola wako ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Walamma sakata an Musa alghadabu, baada ya kuzimika ghadhabu ya Musa, hasira zilipotoka, akhadha alalwahi, alikusanya kusanya mbao zake akachukua mwenyewe. Wa fi nuskhatiha, na katika vilivyoandikwa kwenye mbao zile, hudan wa rahma, ni mwongozo kwao na ni rehema ya Allah. Mwongozo na rehma, lilladhina hum lirabbihim yarhabun, kwa wale watu ambao wanaogopa kurudi vibaya kwa Mola wao. Wale wanaomwogopa Allah hutumia mwongozo wake aliyowaelekeza, fanyeni hivi na msifanye hivi. Wanaogopa. Wale ambao wanayaweza husema wenyewe, anayemwogopa Mungu kwenye kikao chetu atoke.
Tuna jambo letu, macho katoa, hamuogopi yeye. Wanaomuogopa hutumia muongozo wake, wanakuwa na adabu zao. Wasiomuogopa wenyewe wana mambo yao wanafanya. Wakhtara Musa qaumahu, Musa alichagua katika watu wake, yani kachagua waliokuwa bora, werevu kidogo. 70 rajulan, kachagua watu 70 katika kabila 12 za wana wa Israeli. Limiqatina, hawa watu 70 kawachagua waje kwenye miadi yetu juu ya mlima Turi. Walipofika kule wakafanya makosa. Falamma akhadhatuhum rajfatu, walipotingishwa, ulipowakumba mtetemeko na wakapigiwa ile saika, wakafa. Qala, Nabii Musa akasema, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, ewe Mola wangu, ungetaka ungetuangamiza mie pamoja na wao kabla ya tukio hili. Atuhlikuna bima faala sufahau minna, unatuadhibu sote kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na wapumbavu kidogo miongoni mwetu. Wachache ndo wamefanya makosa. Sasa usitupe jambo la kutudhuru sote kwa sababu ya kosa la wachache. Atuhlikuna bima faala sufahau minna, unatuangamiza kwa sababu ya lililofanywa na wapumbavu miongoni mwetu. In hiya illa fitnatuka, haukuwa huu isipokuwa ni mtihani wako tu Allah, na tunajua siri ya mitihani yako. Tudhillu biha man tasha, unawapotosha katika mitihani hiyo unaowataka. Watahdi biha man tasha, na unawaongoa kwa kupitia mitihani hiyo unaowataka. Anta waliyuna, wewe ndiye msimamizi wa mambo yetu. Kwa hiyo hichi kilichotendeka tunaomba utupe kheri yake, tupe kheri ya huu mtihani uliotufanyia, kwa sababu anta waliyuna, wewe ndiye walii wetu, ndo mtawaliaji wa mambo yetu, unajua kheri kwetu na chenye manufaa nasi. Faghfir lana warhamna, tunakuomba utusamehe na uturehemu Mola wetu. Wa anta khairul ghafirin, wewe ni mbora katika wenye kusamehe, wewe ndo top, wewe ndo unayejua kusamehe hasa. Kwa leo tunaweka hapo aya 155, 156 tutakuja kusoma darasa inayofuata inshallah. Wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sababu ya dhulma zao kama tunavyopitia kwenye aya tofauti tofauti, kwa jeuri zao wakaambiwa hichi marufuku, tunakutieni adabu, hichi msitumie. Lakini akija huyo mtume atakufungulieni kila cha halali, mtakuwa kwenu ni ruksa. Yuhillu lahum tayyibati, akija mtume huyo atawahalalishia watu wote duniani vitu vizuri. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, na atawaharamishia watu vitu vibaya visivyotakiwa. Yuhillu lahum ma harrama alaihim ma hurrima alaihim, akija huyo mtume atawahalalishia wana wa Israeli baadhi ya vitu ambavyo wameharamishiwa kwa sababu maalum kwenye Taurati, yeye atakuja kuviruhusu. Minal ashiyai at-tayyiba, katika vitu ambavyo kimsingi vilikuwa ni vizuri, kama tulivyoambiwa, wa ala alladhina hadu harramna alaihim, watu wana wa Israeli tumewaharamishia atayibati, vitu vizuri. Wa minal baqari wa minal ibli wa minal baqari wal ghanami, na katika nyama za kama ng'ombe na mbuzi, haramna alaihim shuhumahuma, tumewaharamishia kutumia shahamu zake, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo waliharamishiwa mpaka kula steki, nyama steki safi wasile, wale utumbo, nyama iliyochanganyika na mifupa na vitu kama hivyo. Allah akasema dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun, tuliwapa adabu ya kuwaharamishia vitu vizuri kwa sababu ya jeuri yao tu.
na tunachosema ni kweli. Kwa hiyo akija huyu atawahalalishia hicho ruksa, hicho ruksa, hicho ruksa. Kwa hiyo atawahalalishia, yuhillu lahum ma hurrima alaihim. Akija huyo mtume wa mwisho atawahalalishia vitu ambavyo walikuwa wameharamishiwa, min al-ashyai tayyibati bishuumi dhulmihim, katika vitu vizuri walivyoharamishiwa kwa sababu ya makosa yao wakati wa adabu. Wa yuharrimu alaihim, na akija mtume huyo atawaharamishia ma yustakhbathu min nahwi dami, vitu ambavyo kwa hakika nature yake ni vibaya, kama damu, walmayitati, au mnyama aliyekufa mwenyewe, walahmi alkhinziri, na nyama ya nguruwe. Hivi vitakuwa ni haramu kwa sababu toka hapo ni vitu vibaya kwa matumizi ya binadamu. Wayadau anhum israhum, kuna mambo magumu katika sheria ya dini yao, lakini mtume huyo wa mwisho akija atawaondolea magumu hayo. Wal aghlal allati kanat alaihim, na yale mapingu yaliyokuwa yamefungwa kwao atawaondolea magumu magumu yote. Yani yukhaffifu anhum ma kullifuhu, atawaepesishia yale majukumu waliokalifishwa nayo, minatakalifi shaqa, katika taklifu za kisheria ambazo ni ngumu, allati, ambazo tushabihu al-aghlal, zinashabihiana na mtu ambaye mikono yake haiko huru, imefungwa pingu. Kakatli nafsi fi tauba, sharia yao imewaandikia ili ukubaliwe toba yako uuawe. Kitendo cha kuuawa ndio itakubaliwa toba yako, kama walivyofanya kosa la kuabudia ndama. Ilikuwa ni sheria kwenye kitabu chao, lakini akija huyo mtume wa mwisho, sheria ngumu kama hizi atawaondolea. Ndo zimeitwa al-aghlal, kama pingu au makongo walikuwa wamefungwa. Wa qat'i mawdhi an-najasa, sheria nyingine ngumu, wameambiwa wachunge sana kuingiwa na najisi kwenye miili yao. Kama mwili wako utaingia najisi, pale ilipoingia pachongwe kwa kisu. Kama sisi tunaambiwa mkojo ni najisi, lakini unaosha tu mwenyewe, hata hukupata sabuni, maji matupu unaosha, unajisikia uko safi. Wao wanaambiwa ule unyeti wa kujikinga na najisi, ikikuponyoka ikiingia mwilini kwako, kwa mfano umekojoa ikaingia kwenye mguu, pale ilipoingia chonga, hapatakiwi. Sasa hiyo sheria ngumu yetu sisi, unaosha tu, haina shida, osha basi uwe safi, jitayarishe, kasali, kafanya ibada. Wao sheria zao zilikuwa ni ngumu kama wao wenyewe nyoyo zao zilivyokuwa ngumu. Qat'i mawdi'i najasati min athawbi walqisasi fi alqatil, nguo ikiingia najisi unaambiwa uikate pale palipoingia najisi. Sasa nguo yako pamba ya nguvu mwenyewe umenunua jana, imeingia mkojo, uinyofoe, inakuwaje sasa? Hapa unaambiwa osha tu, sugua kidogo, iondoke ladha yake, harufu na aini yake. Walqisasi fil qatil, na hukumu nyingine ngumu ni kisasi kwenye kesi ya mauaji. Kaua lazima na yeye auawe. Walqisasu fil qatil amdan, kisasi cha mtu aliyeua kwa maksudi lazima na yeye auawe. Sharia yetu sisi imesema wazi kwamba waman kutila mazluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatl, anayeuawa kwa kudhulumiwa, walii wa marehemu tumempa nguvu ya kisheria. Anaweza akasema basi ni makosa ya kibinadamu, ndo keshakufa, tumemsamehe, atoe fidia. Ni wepesi kwenye sheria yetu sisi alokuja nayo Muhammad. Kana alqatlu au khata, yani wasema katika sheria ngumu walizokuwa nazo watu wa kitabu, walqisasu min alqatili amdan kana alqatlu au khata. Kwenye sheria ya Taurati aliyeua lazima auawe na yeye, sawa sawa kama kaua makusudi au kaua kwa bahati mbaya, auawe madam kasababisha kifo. Hizi ni sheria ngumu kwenye Uislamu, zimepesishwa. Kwenye Uislamu hiyo mauaji iko katika hali nne. Kaua mtu, inawezekana kaua kwa makusudi iliyotakata au makusudi isiyotakata, Au ni bahati mbaya iliyotakata au bahati mbaya isiyotakata, hukumu zake zinakuwa tofauti tofauti. Ni wepesi kwa umma huu, lakini huko nyuma ilikuwa hakuna wepesi kama huo. Kaambiwa mtume huyo akija atarahisisha baadhi ya mambo, atawaondolea magumu. Washabhu dhalika, na mengineyo mengi yanayofanana na hayo. Falladhina amanu bihi, anaambiwa Nabii Musa yote haya ijapo yanamhusu Muhammad, lakini kabla hajaja Muhammad anaambiwa Nabii Musa, falladhina amanu bihi, katika watu wako atakayekuja kumwamini mtume huyo, waazzaruhu, akampa ushirikiano, akamsaidia, wanasaruhu, na wakamlinda, wakamnusuru na maadui zake. Falladhina sadaqu bi Muhammadin, wale watakaomsadiki Muhammad, waazamuhu, wakamtukuza, wakamweka kwenye adhama yake, ndio wakampa support. Kiongozi ambaye kakubaliwa na watu wake, wanampenda, bila shaka watamlinda tu, watamsapoti kwenye mambo yake. Wawakaruhu, alafu wakamheshimu, wanasaru dinahu, wakainusuru dini yake aliyotumwa kuja kuifanyia kazi. Watakaokubali kumpa ushirikiano, watabau nura alladhi unzila maahu, na wakaifuata nuru aliyoteremshwa nayo. Nuru kwa hapa ni kitabu alichopewa, kaja na kitabu. Kwa hiyo kikisomwa muyaamini yaliyomo ndani ya kitabu na muyafanyie kazi. Kwa hiyo watakaokubali katika watu wa Musa, wana wa Israeli, kumkubali mtume huyo, wakamnusuru, wakampenda, wakamlinda, wakafuata Qur'ani yake, watabau Qur'anahu, wakaifuata Qur'ani yake almunir, ambayo ina nuru, wa shar'ahu almajid, na wakaikubali sharia yake tukufu. Ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa katika watu wa Musa na wasiokuwa wa Musa. Watakaomkubali mtume huyu kwa kiwango hiki, ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa duniani na akhera. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwao. Humul faizuna bisaadati as-sarmadiyya, watakaomkubali mtume huyu ndio watakaofuzu kwenye maisha ya milele, maisha yasiyokuwa na mwisho, maisha ya akhera. Kutokana na muda inshallah umesonga, tutaishia hapo. Aya inayofuata itakuwa ni ya darsa yetu itakayokuja baadaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, Musa alichagua watu 70 kwenye kaumu yake aje nao kwenye miqati, kwenye Jabal Tur. Falamma akhadhatuhum arrajfatu, watu wale 70 walipopigwa na tetemeko la ardhi, wakaletewa na sawaiq, ile radi, wakafa. Qala Musa alisema kumwomba Allah, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, ewe Allah, ungetaka ungetuadhibu mie pamoja na wao kabla ya hili tukio. Atuhlikuna bima faala sufahau minna, unatuadhibu kwa makosa yaliyofanywa na wapumbavu wachache miongoni mwetu. Wamekosea wachache, walio wengi wamebaki katika taa, hawajakukosea. In hiya illa fitnatuka, lakini wanasema all in all, hii ni mitihani yako Allah, unatutahini waja wako. Tudhillu biha man tashau wa tahdi man tasha, kupitia mitihani yako unawaweka kwenye upotofu unaowataka na unawapeleka kwenye hidaya, kwenye uongofu unaowataka. Anta waliyuna, wewe ndiye mtawaliaji wa mambo yetu. Faghfir lana warhamna, basi Mola wetu tusamehe na uturehemu. Wa anta khairul ghafirin, na wewe ni mbora katika wenye kusamehe. Wewe Allah unasamehe kweli. Waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah, tuandikie mazuri ya dunia yetu hii na mazuri ya akhira. Inna hudna ilaik, sisi tunaelekea kwako, tunatubia kwa yale tuliyokukosea, tunakubali yale ambayo utatuamulia. Qala, hapo ndo mwisho wa dua ya Musa, inna hudna ilaik. Qala, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, adhabi usibu bihi man ashau, adhabu yangu humfikishia ninayemtaka.
Na ni kwa sababu wako wanaostahiki kuadhibiwa. Ila wa rahmati wasi'at kulla shay, rehema yangu ni pana kuliko hasira zangu. Rehema zangu zimekienea kila kitu, hata hao waovu wanaweza wakatumia rehema zangu wakitaka. Fasaaktubuha, rehema zangu nitawaandikia, lilladhina yattaquna, wale wanaomcha Mungu, wayutuna zakata, na wanatoa zaka kwenye mali zao, walladhina hum biayatina yu'minun, na nitawaandikia rehema zangu wale ambao aya zangu wanaziamini, wanazifanyia kazi. Alladhina, hawa ni wale watu ambao yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, watakubali kuja kumfuata mtume ambaye ni nabii asiyejua kusoma na kuandika, kiongozi kwa watu wake, atatumwa kwa watu na hajui kusoma na kuandika. Alladhi yajidunahu maktuban indahum, huyu mtu watu wako Musa wamemkuta kaandikwa kwenye vitabu vyao, fi Taurati wal Injil, kwenye Taurati na Injil. Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari, atawaamrisha mema na atawakataza maovu. Wa yuhillu lahum at-tayyibati, atawahalalishia yale ambayo kimsingi ni mazuri, yeye atayarejesha kwenye uhalali. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, mtume huyo akija atawaharamishia yale mambo ambayo ni mabaya kwa wanadamu. Wayadau anhum israhum, atawapunguzia uzito ulioko kwenye dini yao. Wal aghlal allati kanat alaihim, na yale magumu ambayo wanayo kwenye sharia ya dini yao atawaepesishia. Falladhina amanu bihi, basi wale watakaokuja kumwamini mtume huyo, waazaruhu, wakampa nguvu kwa kumheshimu na kumtii, wanasaruhu, wakamlinda na maadui zake, watabau nura alladhi unzila ma'ahu, wakaifuata Qur'ani ambayo ni kitabu chenye nuru alichoteremshwa nacho. Ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Wallahu a'lam. Lakini to the best of my knowledge, yani kadiri ninavyofahamu mimi, siwezi nikaingia katika maamuzi ya Allah, kwa nini hawa ukawatreat hivi na hawa ukawatreat hivi. Lakini ninavyofahamu mimi, wakoseaji wako wa namna mbili. Kilugha kuna mkoseaji anaitwa khati'un na kuna mkoseaji anaitwa mukhti'un. Khati'un ni mtu anayefanya kosa kwa makusudi, kapania sana. Mukhti'un hutengenezeka mazingira ya kufanya kosa, lakini hakusudii kuwa anaudhi, huwa ana nia njema na anataka kwa kheri, lakini kumbe alichokitaka kwa kheri kikawa ni kosa. Unanifahamu eh? Nitaprolong maelezo na mimi pia. Tukirudi kwenye mfano wa asili wa watu kufanya makosa kwenye historia ya kuumbwa kwa baba yetu Adam. Adam kaumbwa mpaka akakamilika, akapewa elimu, ukafanywa mtihani mbele yake. Yeye kapasi mtihani, malaika wameshindwa ule mtihani. Sasa kwa nini malaika anao kwa muda mrefu watiifu asiwape ile elimu, akaja akampa huyu? Kwa hata kama na wewe unamjaji huyu Allah, sometime kumbe na yeye anakuwa anafanya so au vipi? Allama Adam al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Allah kampa elimu Adam, wala hakumuweka ubaoni, akamwandikia notes, akamuelimisha, akawa anaijua elimu ya hivi vitu. Malaika wapo kwa muda mrefu kuliko Adam, kaumbwa jana au leo, yeye kajua, wale wameshindwa. Umenifahamu? Lakini hapo sio pointi yangu. Pointi yangu ni kwamba baada ya kufanyika ule mtihani akapasi Adam, wakafeli malaika. Allah aliwaambia malaika, basi mpeni heshima, toeni salute kwa huyu bosi wenu.
Malaika wametekeleza, Ibilisi kagoma. Umenifahamu mpaka hapo? Mmoja tu kagoma, wengi kwa mamilioni au mabilioni wametekeleza agizo. Turuke kidogo twende mbele. Adam naye baada ya kuondoka kwenye occasion ile akaambiwa, uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarati fatakuna min adh-dhalimin. Eneo hili, shamba hili, kuleni mnachopenda, ila popote mtakapokuta mti wa aina hii msiukaribie. Bimaana ni restriction, msije mkala matunda ya mti huu. Haitoshi hiyo kuwa ni katazo. Na nani aliyekatazwa hapo? Kapasi mtihani kule mpaka pewa saluti, mti huu musile. Faazallahuma shaitanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi. Shaitani yule yule adui yao kaja kuwatelezesha, wamechuma tunda la ule mti wakalila yeye na mkewe. Kosa si kosa eh? Adamu hakukosea. Faasa Adamu rabbahu faaghawa. Qur'ani ndo inaelezea hivi. Adam naye kaasi amri ya Mola wake, kwa hiyo alikosea, akapotea. Lakini sasa Ibilisi kaambiwa msujudie, yani mpe heshima, kagoma. Kuna tatizo kusema sijaridhika, sipendi. Sasa kwa nini Ibilisi kalaaniwa? Adam kafundishwa maneno ya kuomba msamaha, kapendelewa. Unanifahamu vizuri? Sasa mtiririko wa siaki ya aya zote tunazosoma visa vya wana wa Israeli, tunafundishwa vituko vyao vya ndani ya nafsi zao. Ni watu watata, wakorofi. Kukosea kwa hawa wana wa Israeli si kwa bahati mbaya, ni ile elementi ya ukorofi wao wa asili. Wamesema yale kwa jeuri, hatukuamini, lan nu'mina laka hata nara Allah jara, usituzingue bwana, unamuona wewe peke yako, inashindikana vipi yeye kuja kuongea na sisi? Hicho kibri sasa, wakastahiki ile adhabu walopewa. Lakini Ibrahimu hakusema kwamba unanizingua bwana, nionyeshe. Na alipoulizwa awalam tu'min, kwa lugha ya upole, ina maana huamini? Asema bala, hapana, naamini 100%, walakin liyatmainna qalbi, nataka vitu vya ziada Allah viongeze tumaanina katika moyo wangu, yani kiasi unionyeshe tu niridhike. Akaambia basi fanya zoezi 1 2 3, mimi huisha hivi kilivyokufa. Lile lilikuwa ni jambo ambalo liko kwenye imkani, possible. Kaonyeshwa. Musa kaambiwa lan tarani, ulilolitaka siku kwa malii, lakini hakuna uwezekano wa kufanyika, lakini usione kwamba ninakukatalia tu kwa roho mbaya, walakin ndhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Ili uridhike kwamba haiwezekani, angalia ule mlima, nitajichomoza kidogo kwenye ule mlima kiaina ninavyojua mimi. Kama utastahimili mlima, basi na wewe utakuwa una uwezo wa kustahimili kuniona. Kilichotokea kakiri mwenyewe Musa. Umenifahamu eh? Ushanifahamu vizuri? Basi hiyo ndo hikma iliyopo. Walikosea kosa kubwa, ndo wakapewa adabu. Kwa makusudi wamekosea kwa jeuri. Yaani unatoka hapa unajichimbia huko, unakuja Mungu kasema, Mungu kasema. Kwa nini anasema na wewe ashindwe kusema na sisi? Unaona kama hoja yao ni ya msingi. Wameomba waonane naye physically, jambo ambalo ni muhali, lakini wameomba kijeuri, sio kwa adabu. Waliomba kwa adabu, wamejibiwa kiadabu vile vile, na mifano wakaonyeshwa. Kwa hiyo Adam kakosea, lakini kukosea kwa Adam kulitengenezeka mazingira yakamfanya asahau agizo alilopewa, na kwa sababu kakufanya makosa kwa kusahau, alipofanya kosa tu kaanza kutaradadi. Fatafika yaksifani alaihima min waraqil janna, wamejua wamekosea, wakatafuta njia ya kujirekebisha.
Wamepewa maneno waombe radhi, wameyapokea na wakasema, wakasamehewa. Ibilisi hakukubali mpaka leo kuomba radhi kwa jambo lililotokea. Kila akiulizwa, mama na aka alla tasjuda idha martuk, jawabu zake za kishujaa, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hakuna mahala ambapo alisema mimi nilifikiri unaambia malaika na mimi sio malaika, Mola wangu. Haya basi tekeleza. Angetekeleza ingekuwa yameisha. Lakini anasema iwe iwavyo, huyu mie simpi heshima, fanya unavyotaka. Fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Wewe unaziona hizo hoja zimekaa sawa? Sasa kukosea kwa Ibilisi ni tofauti na kukosea kwa Adam. Kwa hiyo Adam alikuwa ni mukhtiun, Ibilisi alikuwa ni khati'un, na hao ambao unawatetea walikuwa ni khati'in, sio mukhti'in. To the best of my knowledge najua hivyo, wallahu a'lam. Haya, naam. Hukumu yake inavyozungumzwa ni kwamba kosa au dhulma uliomfanyia mtu, Allah haingilii kati kukusamehe mpaka yule mtu akusamehe mwenyewe, aridhie. Lakini mara nyingi huwa ni katika haki zinazorejesheka. Umenifahamu eh? Na nyingine hazirejesheki, lakini zinarejesheka kwa maneno, kama kuvunja heshima ya mtu. Ulimtukana mpaka basi, halafu wewe mwenyewe ulotukana ukamwendea, ndugu yangu nilipitikiwa, nisamehe. Halafu na yeye moyo wake kama ni wa kibinadamu, anajua dharura ya kibinadamu, akasema nimekusamehe. Lakini kuna mengine huwezi kumkabili binadamu ukamwomba radhi, shari yake huwa ni kubwa kuliko kheri itakayozaliwa. Kwa mfano kama unavyosema kuvunja nyumba, kuna namna mbili kuvunja nyumba. Kuna kuvunja nyumba ya mtu mwenye nguvu, eneo hili ninalitaka, pitisha doza, bomoa banda lake analoishi ukalivuruga. Akidai basi nijalie chochote nikapate pengine pa kuhamia, hupewi chochote kwa sababu wewe umevamia hifadhi ya serikali hapo, huna haki ya kupewa kitu. Lakini nyumba nyingine ni istiara, umeharibu ndoa ya mtu, umefahamiana jirani, umeanza kutoa misaada mpaka ukamlainisha mke wa jirani ukatoka naye, kama kajua kama hakujua. Hili si rahisi ukamkabili ukamwambia, ndugu yangu nisamehe, nilichepuka na mkeo sometimes, naomba unisamehe. Ukifanya hivyo, kinadharia inaonekana ndo uungwana, lakini litakavyopokelewa suala hili tofauti na lile ambalo ulimuibia mali, ukamwambia nilikuibia kitu fulani, kwa hiyo hichi nakurejeshea unisamehe. Hili linazaa shari, na pengine yeye ana watu wake, ndugu zake, mashabiki zake, na lugha nyingine za kisasa ana chawa wake. Litatambaa hili suala, kama kasamehe yeye, sisi hatukusamehe. Hili suala lina hisia kubwa kwenye nyoyo za watu. Kwa hiyo ukifanya kama hili, inatosha umkabili Allah mwenyewe, umuombe msamaha, utubie na utengeneze muamala wako na Mola wako vizuri. Allah mwenyewe anajua namna ya kufanya compensation, kumlipa aliyedhulumiwa na kumlipa dhalimu aliyefanya dhuluma. Mengine yanayorejesheka ni jambo la busara ukayarejesha kabisa mapema, alafu ndo umuombe radhi muhusika. Haya mengine si busara kuyaaridhia hadharani, yanazaa shari, fitina yake inakuwa kubwa. Mengine bora uyasitiri tu hivyo hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua namna ya kwenda kuwalipa dhalimu na aliyedhulumiwa mbele ya safari. Lakini vitu vya malimali ndo tunatakiwa tuvirejeshe. Wallahu a'lam. Umenielewa vizuri? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina Inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Madamu wametumwa wote ni mitume halali, kazi zao ni kazi sawa, zinafanana. Huna mamlaka ya kusema huyu simtambui, huyu ninamchukia, huyu hivi. Uwaamini mitume wote na vitabu vya mwongozo walivyopewa. Allah asema atawaandikia rehema zake watu wenye mwenendo kama huo. Alladhina, hawa ni watu ambao yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya. Sasa hivi uko nao Musa, lakini hawa ulionao wataondoka, ila watazaa watoto, watajukuu, watapata na virembwe, watatokana na Banu Israili. Lakini rehema zangu kwa kizazi cha wana wa Israeli zitakuwepo nao hata watakapokuja kumkuta huyo mtume wa mwisho. Alladhina yattabi'una ar-rasula, nitawaandikia rehema zangu katika watu wako Musa, wale watakaokuja kukubali kumfuata mtume an-nabiyya al-ummiya, mtume ambaye hajui kusoma na kuandika, anamaanishwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haulai alladhina tanaluhumur rahmata, hawa watu ambao katika umma wako, katika kabila lako, katika watu wako watakaopata rehema zangu, humul ladhina, ni wale ambao yattabi'una Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, hata huko mwisho wa ulimwengu watakuja kukubali kumfuata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. An-nabiy al-arabi, mtume wa Kiarabu, al-ummi, asiyejua kusoma na kuandika, alladhi la yaqra'u wala yaktubu, ndo maana yake. Al-ummi ai maana yake alladhi la yaqra'u wala yaktubu, hajui kusoma palipoandikwa wala hajui kuandika anachokifahamu yeye. Atakuja mtume huyo, watakaomkubali hao ndo watapata rehema zangu, watakaomkataa na mimi nawakataa, nitawaadhibu hata kama watu wako Musa. Qala al-Baydawi, amesema mwana wa chuoni Baidawi, wa innama sammahu rasulan bilidafati ila Allah ta'ala, amemuita rasul kwa kumtegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye mursil, anayetuma, na huyo atakuwa katumwa, na mtumaji ndo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu akatia na jina jingine wa nabiyan, akamuita nabii kwenye maneno hayo hayo, bilidafati ila alibadi, kwa kumtegemeza kwa watu. Nabii huwa ni kiongozi anayeongoza watu kwa mwongozo wa Allah watu wake. Kwa hiyo kaitwa majina yote mawili, yattabi'una rasula nabiyal ummiya. Kwa hiyo rasul huwa inategemezwa kwa Allah na nabii inategemezwa nafasi yake kwa watu wake. Alladhi, huyu ni nabii ambaye yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, watu wako Musa wanakuta taarifa zake zimeandikwa kwenye vitabu vyao wanavyosoma vya Taurati na Injili. Taurati ni kitabu cha mwongozo kwa wana wa Israeli, kapewa Nabii Musa. Injili ni kitabu cha mwongozo wa Allah kwa wana wa Israeli, kapewa Nabii Isa. Pia Nabii Musa na Nabii Isa wote ni wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli wameandikiwa taarifa za huyo mtume atakayekuja akhiri zamani, wanakuta taarifa zake kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Akija huyo watalazimika wamkubali, wamfuate. Watakao mkataa na mimi nawakataa. Ndio maana yake. Ai, maana yake alladhi, huyu ni mtume ambaye yajiduna na'tahu wa sifatahu, wanakuta sifa zake mtume huyu fi Taurati wal Injili, zimeandikwa kwenye kitabu cha Taurati Na zimeandikwa kwenye kitabu cha Injili. Mpaka na hii ya kwamba hajui kusoma na kuandika, ndivyo alivyosifiwa kwenye vitabu hivi. Mtume atakayekuja akhiri zaman hajui kusoma na kuandika, lakini atapewa maagizo ya Allah, atayatoa moyoni. Anayopewa anahifadhi moyoni na anaongea na watu. Yote ni alama walizopewa, akija wasije wakababaika wamfahamu. Qala Ibn Kathir, mwanawachuoni Ibn Kathiri kwenye aya hii kasema, hadhihi sifatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hizi ndo sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi kutubil anbiya, kwenye vitabu walivyopewa manabii waliotangulia kabla yake. Kabla hajaja wametaarifiwa, mtume wangu wa mwisho atakuwa hivi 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 hivi. Basharu umamahum, manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad walikuwa wanawabashiria umati zao, watu wao, kwamba mtume atakayeteuliwa akhiri zaman wasifu wake uko hivi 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 hivi. Manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, basharu umamahum, wamewabashiria umati zao bibi'ithatihi, kuja kuteuliwa kwake mtume huyu wa mwisho. Wa amaruhum bimutabaatihi, na manabii waliotangulia kabla hawajaondoka waliwaamrisha watu wao, watakao muwahi kati yenu mtume huyo wanapaswa wamfuate. Walam tazal sifatuhu, hazikuacha sifa zake, maujudatun fi kutubihim, zinakutikanwa kwenye vitabu vyao, wanasoma. Yaarifuha ulamauhum wa ahbaruhum, wanawachuoni wao wasomi na wale viongozi wao wa dini walikuwa wanazielewa, wamezihifadhi kabisa sifa za mtume wa akhiri zamani, kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina, walikuwa wametingwa watu wa kitabu na washirikina, dini zao wanakiri zina makosa, ni mbovu, lakini pia walikuwa wanakiri hawana uwezo wa kurekebisha makosa hayo, hata taatiyahumul bayina, mpaka utakapowajia ubainifu. Kuna ubainifu walikuwa wanausubiri. Ayu bayinatin hii, ulikuwa ni ubainifu gani? Rasulun min Allah, walikuwa wanajua atakuja mtume kutoka kwa Allah, atateuliwa mtume kabla ya dunia kwisha, mtume wa mwisho, yatlu suhufan mutahhara, atakayetusomea kitabu safi hakina makosa. Huyo akija tutarekebisha haya makosa tulionayo. Kwa hiyo watu wa kitabu si wageni na hili, walikuwa wanalifahamu na walikuwa wanalisubiri, wanamsubiri mtume almab'uthu fi akhiri zaman, atakayepewa utume kwenye zama za mwisho, ndio huyo Muhammad. Mitume waliotangulia walikuwa wanawahusia umati zao, atakuja mtume huyo, sifa zake ni hizi, munapaswa mumkubali, mumtii, mumfuate. Mtume huyo akija, yaamuruhum bil ma'rufi, atakuwa anawaamrisha mambo mema yote anayoyataka Allah atakuamrisheni. Wayanhahum anil munkari, atakuwa anawakataza maovu yote yasiyotakiwa, mumsikilize na mumtii. La yaamuru illa bikulli shay'in, hatoamrisha akija mtume huyo ila kila kitu mustahsan, kilichokuwa ni kizuri kwenye maisha ya watu, kinapendeza na Allah kakiridhia, basi yeye atakuwa anakuamrisheni. Wala yanha, na atakuwa hakatazi jambo mtume huyo illa an kulli shay'in qabihi, isipokuwa kila atakalolikataza litakuwa ni baya na Allah halitaki. Kabla hajaja wanaambiwa sifa zake mtume huyo atakuwa yuko hivi hivi hivi. Mengine atakayoyafanya, wayuhillu lahum tayyibati, kuna mambo mazuri tu katika maisha kama vyakula, anasa, starehe nzuri za halali zinazokubalika, atakuhalalishieni kila kilicho halali anachokiridhia Allah, mtume huyo atakuhalalishieni. Vingine wakati huo wapo mitume wao vilikuwa ni marufuku, Wamepigwa marufuku, lakini ni kwa sababu ya dhulma zao, kama tunavyopitia kwenye aya tofauti tofauti. Kwa jeuri zao wakaambiwa hichi marufuku, tunakutieni adabu, hichi msitumie. Lakini akija huyo mtume atakufungulieni kila cha halali, mtakuwa kwenu ni ruksa. Yuhillu lahum tayyibati, akija mtume huyo atawahalalishia watu wote duniani vitu vizuri. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, na atawaharamishia watu vitu vibaya visivyotakiwa. Yuhillu lahum ma harrama alaihim ma hurrima alaihim, akija huyo mtume atawahalalishia wana wa Israeli baadhi ya vitu ambavyo wameharamishiwa kwa sababu maalum kwenye Taurati, yeye atakuja kuviruhusu. Minal ashiyai at-tayyiba, katika vitu ambavyo kimsingi vilikuwa ni vizuri, kama tulivyoambiwa, wa ala alladhina hadu.